Feti, nimekuita hapa kwa amani kabisa. Sawa. Wala sitaki mizozo, wala sitaki bilinge bilinge. Feti, mimi nataka tu tuachane. Yaani leo ndio iwe mwanzo, leo ndio iwe mwisho, na leo ndio iwe mahusiano yetu, kila kitu, yani hamna kitu. Yaani sitaki tena unigande. Si umenielewa?
Alisema nani? Na mimi siwezi kuachana nawe kwa sababu wewe ndio umenifundisha mimi. Kwani mimi niliyajua hayo?
Feti, usipotaka kwa hiari yako, mimi nitakulazimisha. Yaani sasa hivi mimi sikubembelezi. Sawa? Ipo hivi. Mimi humu ndani nimekuja na malengo yangu mengi sana ambayo bado sijafanikisha. Sawa? Kwa hiyo nataka kabla hivi vituko vyako hivi havijajulikana, mimi niwe nishakamilisha kila kitu ambacho mimi mwenyewe na kiplani. Kwa hiyo sitaki kwenye malengo yangu aingie virus afu aje aniathiri. Feti, nakuomba uachane na mimi. Achana na mimi kabisa. Hicho kilichotokea kishatokea basi.
Kwa hiyo wewe una malengo yako, ila mimi ambao umeniharibia usichana wangu sina malengo yangu, si ndio hivyo?
Kwa hiyo unang'ang'ania ni umeganda au sio? Wewe kaa na kutambua kabisa kwamba kuna vitu duniani vipo kwa sababu, sawa, na vinatoka kwa sababu. Wewe hicho kitu ulichokuwa nacho kishatoka kwa sababu zake. Si umenielewa? Hata ungefanyaje hiyo isingekaa milele. Bika haiwezi kukaa milele. Ipo siku ingetoka tu. Kwa hiyo Feti, mimi nakwambia, na hii nakupa ni onyo la mwisho. Sitaki unifuatilie Feti. Wewe endelea tu na ubishi wako huo, alafu utaona.
Na mimi siwezi na siwezi kuachana na wewe.
Bi toto la kitajiri, toto la kishua hilo. Naona angalia angalia movie hapo kwenye tablet. Movie za kijiti. Unapenda kijiti wewe? Bi. Mimi mwenzako hujui hapa nimekuja hapa. Mimi nilikuwa naomba Bi unisamehe kwa sababu najua fika unachokifikiria baada ya kuona lile tukio. Ila sio hivyo unavyofikiria wewe. Haki ya Mungu nakwambia, mimi yule sio mwanamke wangu. Yule ni mtu mwingine kabisa, wala sina mahusiano naye. Na naomba usimwambie mtu yoyote kuhusu hilo tukio. Yaani iwe siri yako wewe na mimi tu basi. Umesikia Bi? Mbona umekuwa kimya? Na Bi, kitu kingine. Yaani ukinikubalia tu na ukinisamehe, basi nitakupatia zawadi kubwa. Hiyo nitakupa wewe, uwe unachezea na vingine uwe unakula. Ukinisamehe tu kila kitu nitakupatia.
Sitaki zawadi yoyote. Huna zawadi wewe utakayonipa mimi ambayo sijawahi kupewa.
Bi, mimi ukinisamehe kwanza nitakuwa rafiki yako. Yaani ukikasirika mimi nitakuwa nakufurahisha kwa sababu najua sometimes mama yako anakukasirisha nini, mimi nitakuwa nakufurahisha, nitakuwa nakufanyia vitu vingi, eh? Ukija ukileta madaftari yako mimi nitakuwa nakufundisha. Yaani kila kitu nitakufanyia ukinisamehe tu. Ila Bi bwana, naomba unisamehe bwana, usinifanyie hivyo mwenzako. Sawa? Afu usije ukaja kuropoka. Yaani nakuomba basi. Mbona ni kazi yake kiasi hicho Bi? Umenisamehe?
Alafu nataka ulifuatie ili sharti moja tu.
Sharti. Kwa hiyo yani nikifanya tu hilo sharti unanisamehe? Sawa, sawa. Nipe.
Naomba uachane na mamangu.
Wewe unaweza kuamini kama Dafeti na Mr. Misondo sijui wana mahusiano?
Wewe usiniambie.
Ndio hivyo nishakwambia.
Huyu nilio nimemleta huyu Dafeti huyu. Mimi sijawahi kumuona. Hawezi kuwa na mahusiano na yule mtu. Yule mtu mpumbavu yule.
Tena nimewafuma nje wanaongea. Baadaye ndo nikampata Dafeti, kaniambia ukweli wote.
Lakini subiri nitafuatilia. Nikijua ni ukweli ni bahati yako, lakini nisipojua tutakutana macho na macho.
Fuatilia lakini usinitaje, manake wewe lopolopo hiyo. He. Nishakwambia hiyo.
Kwani nimekuambia nitakutaja?
Hapa nikifanya masiara, hii pesa ya kodi siipati, na hata zile ahadi ambazo Happy kaniahidi nazo pia nitazikosa. Hapa cha kufanya ni vyema tu mimi nikawa mpole, ili mradi tu niweze kufanikisha hiki ambacho kimenileta humu ndani, na nikifanikiwa kupata hizo pesa basi naondoka humu ndani haraka sana, na hata Happy sitomwangalia tena. Feti,
Abe.
njoo. Niandalie chakula. Nina njaa sana, kwa hiyo nataka nile.
Lakini Kijungu, hivi kweli unanipenda au ulinitamani tu ili umalize shida zako?
Feti, nimeshakwambia kuwa njaa inaniuma sana. Hebu kwanza fanya mpango wa chakula nile, alafu nikishashiba ndio tutaongelea hayo mambo. Alafu mimi naona hapa sio sehemu sahihi ya kuweza kuzungumzia hayo mambo. Kwa hiyo nikishakula nikishashiba, mimi naamini utatafuta sehemu nzuri zaidi ambayo tutaweza kuzungumza mambo yakaisha.
Wewe, nilikwambia kuhusu nini? Usio unamhudumia mpumbavu.
Bi, samahani, alikuwa na njaa ndio maana nikampa kwa chakula.
Haya, basi tuachane nayo. Naomba uchague masharti mawili. Sharti la kwanza, umpe huyo mpumbavu iko chakula, alafu akimaliza kula peleke jikoni, uchukue mabegi yako urudi huko kijijini kwenu. La pili, uchukue iko chakula ukirudishe kule jikoni, alafu endelee na kazi. Chagua hapo moja.
Samahani. Ni leo tu, haitojirejea tena.
Chagua moja kati nilio nimekwambia. Haraka, kipeleke jikoni haraka.
Hivi mtoto umeona roho mbaya sana.
Nani ana roho mbaya?
Wewe hapo, yaani pamoja na umri huo uliokuwa nao, je, ukishakuwa mtu mzima unakuwaje? Yaani kitoto kama shetani hapo.
Nani shetani? Pumbavu wewe. We vipi bana?
Ah!
Wa mwenzetu vipi? Mbona umevimba kama hivyo?
Mimi njaa inaniuma.
Sasa njaa inakuuma ndo unune, yaani unajua unakuwaga kama mtoto. Sasa humu ndani si kuna watu, wewe njaa inakuuma vipi?
Yaani hawa watu humu ndani sasa hivi yani wamekuwa viburi kweli. Yaani huwezi amini. Kila mtu unayemgusa anajifanya kama vile haoni, yani haelewi. Yaani sema tu basi ndio hivyo, wewe wanataka waniue tu humu ndani ndio watalizika na roho zao. Wewe nimechoka kabisa maisha humu ndani.
Kwani dada yeye yuko wapi?
Yaani huyo Feti ndio siguse kabisa. Yaani Feti mimi nimemwambia swala la kunipikia hapa nile. Yeye kaingia zake ndani huko kaenda kutulia. Kuna muda hapa alikuwa yani akawa ananisema kabisa. Wewe naye kila saa una mwana njaa tu, kila saa una mwana njaa tu. Si nini na nini. Na ile mimeno yake ile kama zombi, eti ananiambia mimeno yangu kama zombi.
Feti! We Feti! Feti! We Feti! Wewe unaweza kuniambia muda wote nakuita ulikuwa wapi?
Nilikuwa nakunja nguo za Bi ndani.
Kwa humu ndani kilichokuleta ni kukunja nguo tu. Sasa kuna haja gani ya wewe kuwepo humu ndani kama watu wanaweza wakashinda na njaa? Sinaongea na wewe.
Samahani. Nilipitiwa tu, haitojirejea tena.
Wewe muongo huyo. Tena ukimsamehe huyo ndio anazidisha. Yaani leo hii usipomfanya kitu chochote huyo, haki ya Mungu kesho tena ataendelea kuwa na jeuri.
Nyamaza na wewe. Si ulikuwepo hapa ungeongea muda wote. Kama ni rahisi kwa nini usingeongea naye muda wote? Naongea na wewe. Kuna sababu gani ya wewe kuwepo humu ndani na unalipwa mshahara hali ya kuwa upo humu ndani na watu wanashinda na njaa?
Naomba niende nikamwandalie, samahani yake.
Kwa hiyo yaani wewe wago unafanya makosa ili mradi tu uniombe msamaha, si ndio?
Kwanza naomba uondoke. Ondoka toka mbele yangu kione kilivyo. Yaani mtu akikiona anaweza akahisi ni mtu wa maana. Kione kilivyopooza kama mlenda juzi.
Yaani kiukweli leo ulichokifanya mpenzi wangu, yaani nimekupa big up 100%. Yaani yule hawezi tena kurudia kufanya ujinga kama ule aliofanya leo. Sasa cha kukushauri ni kitu kimoja. Inabidi wale watoto nao wanyooshe B na mwenzake nani? Na mwenzake Samita. Yaani kizingua tu piga mbao, kizingua piga mbao mpaka atakaa sawa hivi. Sababu wenyewe wananidharau wale. Wananidharau kama nini wale. Yaani ukiwanyoosha hivyo itakuwa unyama, itakuwa unyama sana.
Wewe vipi? Hicho chakula kimegoma kuja? Sinaongea na wewe nijibu, hicho chakula vipi kimegoma? Wewe ni mtoto huyu. Wewe mdada unanitafutia kesi mimi ya mauaji, si ndio? Sinaongea na wewe, hicho chakula kimegoma, iko jikoni hakitaki kutoka.
Mama, huyu ni mgeni wangu na nimemleta hapa kwa ajili ya kwangu, je na baba yangu akiwepo, na sio ya huyu mpumbavu.
Wewe bi, wewe unatoa wapi ujasiri wa kunijibu mimi hivi? Kwa hiyo huyu hata mimi sitaki kumtuma, si ndio?
Kwani mama, huyu hana miguu, hana mikono, mpaka tume wenzake. Huyu Misomisono kazi yake tu ni kula, kulala na kuamka. Kwani wewe huna miguu, hauna mikono, mpaka tume wenzako? We vipi bana? Hebu tuondoke.
Unaona sasa? Hichi mimi ndo nilichokuambia. Hawa watoto wanajeuri. Sasa leo mbele yako kaamua kunijibu vile na kadhihirisha kabisa kwamba ananichukia. Unawaendekeza sana. Yaani kwa mfano huyu ungemfanya kama vile ulivyomfanya Feti mara ya kwanza, basi huyu naye angenyooka, angekaa kwenye mstari vizuri tu. Ila wewe unamdekeza sana. Basi mpenzi wangu, naomba uingie jikoni ukanichukulie chakula.
Eti nini? Mkelele uko na wewe. Yaani wewe hapo ulipo mikono unayo, jikoni unapajua. Ukitaka chakula utaenda kujichukulia, usipotaka basi usinichanganye na wewe.
Anti, uko sebleni huko nimeshakinukisha.
Wewe tena umekinukisha nini?
Nimeenda kumwambia mama kama yule Msomisono kamleta yule mdada.
Mama wewe. We bi wewe, una uhakika gani?
Kama waamini basi, lakini utakuja kujionea mwenyewe.
Ulifanya uchunguzi?
Ndio.
Haya, tajua mwenyewe.
Aya, kama waamini.
Wewe.
Feti. Feti.
Feti, Bi kaniambia kama Kijungu amekuja humu ndani na mwanamke. Ni kweli?